Sasa kama hivyo mwanachuoni unaenda kuomba dua kwenye futari ya kijingajinga, futari ya kijingajinga unaomba kuomba dua, unaombaje dua yani? Mtu kajipiga picha kabisa, yuko anakula mchana, Muislamu mchana, karusha video dunia nzima imenena. Unamkubalije anaingia kwenye futari? Kwa hiyo mnafuturisha wasiofunga? Ndio futari gani? Futari unafuturisha waliofunga. Man aftara, atakayemfunguza aliyefunga, ndio hadithi hiyo. Sasa imekuwa ni ujinga ujinga tu, alafu viongozi wale wakubwa watu wamekaa kimya. Hilo lilikuwa la kulisemea. Kama mpox unasema hii ni zaidi ya mpox. Allahumma. Sababu ni swala la kidini hilo, lazima watu walisemee. Kufuturisha, futurisha aliyefunga. Mimi nyumbani kwangu watu wanaona, watu ambao hawakufunga hawali. Tunachagua kama ni futari yetu sisi tumeipenda, hawaili. Manake man aftara saima, usubiri itakachobaki kule. Wewe utakula chakula cha kawaida cha kufunga. Usilete mchezo hapo. Sheikh, mbona unacheka? Si ndio Uislamu unavyotaka?
Haiwahusu hiyo.
Haiwahusu. Kwa hiyo utakaa pale utatuangalia tu hivi nini? Subiri zikibaki ndio utaenda kwenye hotpot unaangalia. Ndio hadithi. Sasa ni lazima watu wasimamie dini. Aqimu wajihaka lidini, elekeza malengo kwenye dini. Sasa watu dini wanaiona kama ni kitu cha fashion. Dini sio fashion bana. Dini ina utaratibu. Hawa watu unakuja kufuturisha watu wanafuturu uchi. Unafuturishaje? Acha waka pale, angalia huyu alivyopendeza, angalia nguo yake hivi hivi. Futari gani ya ria hiyo? Tuiache. Sheikh Habibu ndio yuko hivyo eh. Sisi tulisoma kwa wazee wale wa zamani wakiwa na ilmu hasa, sio elimu ya mitaala. Unakimbizwa na shekhe ili umalize mwaka upewe degree. Na kusomesha uelewe miaka 20 20 10 10 9 9. Sa mpaka vitabu vyake alivyopanga, hata kama utazeekea hapo. Walijua shaka shikamo, neno linatokana neno shakama na marhaba limo kwenye Qur'ani, na pia kama kwenye sura Safi hivi. Au utasoma kule ulaika la marhaba lahum. Kuna watu watakwenda kule hawana, ndio bana tunasema marhaban bi ya Muhammad, marhaba, marhaban bi marhaba. Marhaba na ya nabii, marhaba ni bora kuliko nabii. Ya nabii salamu alaika ya rasul, marhaban bi ya ni bora marhaba kuliko ya nabii. Ukihitaji kitabu njoo nitakuonyesha.
Sallu ala nabii.
Allahu akbar. Sasa haya hapo wewe. Kwa mfundishe mtoto wako. Kwa hiyo kuna salamu za kilugha. Shemeji yangu wako pale Shumwara waitu. Huwezi kusema tusalimiane hiyo. Atusalimiane vipi wakati ni wa haya? Ipo wajalnakum shuuban wa qabaila. Lazima kutakuwa kuna salamu ya kabila hapa Mwakeye Mrimo. Lazima. Na wala si kusema tu bana sasa tusalimiane hivi. Sio muha wewe. Tutatofautiana tu matamshi kwa sababu kuna